Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia michezo miwili ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, michezo iliyochezwa viwanja viwili tofauti tofauti, na mchezo wa kwanza ilikuwa ni kati ya Singida Fountain Gate au Singida Big Stars dhidi ya KMC FC, mchezo uliomalizika kwa timu zote kutoka sare ya bila kufungana, yani draw bila kufungana ambayo ni sare, na kwa dakika zote 90. Na mchezo huu ni kwamba wana Kino Boy na wana Walima Alizeti walikuwa katika uwanja wa Singida wanaotumia kama uwanja wa nyumbani. Lakini pia baada ya hapo tukaja kushuhudia mchezo mwingine kati ya Azam FC dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao ulikuwa ni pige ni kupige mara baada ya Sospeter Bajana kupata bao mapema, yani ile asubuhi kabisa dakika ya mwanzo na timu ya JKT Tanzania wakaja kurudisha bao hilo kwa dakika 37, bao lilofungwa na Najim Magulu, lakini baadaye Idi Seleman Nado amekuja kuipatia bao la ushindi timu ya Azam na mchezo kumalizika mabao 2-1. So michezo ilikuwa ni miwili, ni kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya KMC, mchezo uliomalizika kwa draw bila kufungana, na mchezo mwingine ni Azam FC dhidi ya JKT Tanzania ambapo Azam wamepata ushindi wa mabao 2-1. Baada ya hapo, msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania baada ya michezo hii yote miwili ya leo uko kama ifuatavyo. Timu ya kwanza ni Azam FC, michezo 12, pointi 28, mabao 21. Timu ya pili ni Young Africans Sports Club, michezo 9, wana pointi 24 na wamefunga mabao 21 wakilingana na Azam na tofauti yao ikiwa ni michezo mitatu. Timu ya tatu ni Singida Fountain Gate, michezo 13, pointi 20, mabao mawili, wakiwa na mabao mawili. Timu ya nne ni KMC FC, michezo 13 wakiwa wana negative 6, yani wakiwa wanadaiwa mabao, niseme ni kudaiwa, wakiwa wanadaiwa mabao 6 na wakiwa na pointi 20. Timu ya tano ni Simba Sports Club, michezo 8, katika michezo 8 wamefanikiwa kuvuna point 19 wakiwa na mabao 7. Simba kipointi wako sehemu sio mbaya, ni sehemu nzuri, lakini kwa magoli wamezidiwa sana. Kwa magoli Simba wamezidiwa sana. Lakini pia tukitazama timu ya sita, wakizidiwa sana nikimaanisha kwa watani wao wa jadi, zile timu ambazo ziko big 3. Ukitazama kwa Singida Fountain Gate wamezidi magoli, lakini ukiwalinganisha na Azam na Yanga unaweza kuona Simba wamekuwa na uchache sana katika ufungaji wa mabao. Timu ya sita Namungo FC michezo 13 pointi 17. Timu ya saba Coastal Union FC michezo 13 pointi 16. Lakini pia timu ya nane ni JKT Tanzania FC michezo 13 pointi 16. Timu ya tisa Dodoma Jiji FC michezo 12 pointi 15 na timu ya 10 Tabora United FC michezo 12 pointi 15. Timu ya 11 Tanzania Prison Sports Club michezo 13 wakiwa na pointi 14 na timu ya 12 Kagera Sugar FC michezo 11 wakiwa michezo 11 Kagera Sugar michezo 11 wamejikusanyia pointi 13. Timu ya 14 Ihefu Sports Club michezo 13 wamejikusanyia pointi 13. Timu ya 14 ni Geita Gold FC michezo 12 wamejikusanyia pointi 13 na timu ya 15 ni Mashujaa FC michezo 11 wakiwa wamejikusanyia pointi 9. Na timu ambayo iko mkiani, yaani ya mwisho, ni timu ya Mtibwa Sugar wakiwa nafasi ya 16 michezo 12 wakiwa wamejikusanyia pointi 5. Hizo ni baadhi ya michezo ambayo imeshachezwa kuanzia raundi ya 9, 10, 11, 12 hadi zile ambazo zimekamilisha raundi ya 13. Msimamo uko kama ifuatavyo na ndivyo kama nilivyokusomea. Na hapa tukitazama timu ambayo haijacheza michezo mingi ni Young African ambao wamecheza michezo 9, na timu ambayo imecheza michezo michache kabisa kuliko timu zote ni Simba Sports Club. Yanga wamecheza michezo 9, Simba wamecheza michezo 8.
Na timu ambazo zimecheza michezo mingi hapa ni Ihefu wamecheza michezo 13, ni Tanzania Prison michezo 13, JKT Tanzania michezo 13, Coastal Union michezo 13, Namungo michezo 13, KMC FC michezo 13, Singida Fountain Gate michezo 13, huku anayeongoza ligi yeye akiwa amecheza michezo 12 ambaye ni Azam. So mchezo na mzunguko umefikia michezo 13, naweza nikasema hivyo. Zipo timu ambazo zimebakiza michezo miwili kumaliza mzunguko mzima wa kwanza, lakini timu za Simba na Yanga bado, Simba wao bado michezo mingi sana. Upande wa Yanga bado michezo 6, upande wa Simba bado michezo 7 kumalizika kwa mzunguko wa kwanza, huku Azam ambaye yuko nafasi ya kwanza akiwa amebakiza michezo mitatu kumaliza mzunguko mzima wa kwanza. Na usisahau Azam na Simba bado hawajakutana katika mzunguko mzima wa kwanza, so bado kuna na mechi hiyo ambayo ni kubwa na hii itaamua mambo mengi. Nadhani haya yote ni katika mzunguko na mambo mengine yanaendelea Ligi Kuu ya NBC Tanzania msimu wa 2023 2024. Utakuwa na maoni yapi katika hili? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time. Bye bye.